Ni mmoja duniani, ukionekana mahala popote dunia nzima watu wafunge. Wanaizogoma na maneno hadithi hii kwamba hii ni dhaifu, ijapokuwa si kweli maneno yao, nami naiweka kando, niifanyie kazi hadithi yao hii hii wanaoikubali kwamba ni sahihi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kwamba Mtume kasema fungeni kwa kuona mwezi na mfunge kwa kuona mwezi. Hadithi hii wanaikata kidiku, kama wanavyosema watu wa pwani, wanaikata pande, waipiga panga hadithi kwamba Mtume amekushasema fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi, si huko ushaonekana. Si tunasema Mtume kasema kweli maneno hayo, na tukikubali kwamba mwezi ukionekana mahala popote duniani, dunia nzima watu wafunge, swali litakuja hili: ikiwa khitabu hii ni amu kwa umma wote wa Waislamu, je, ni umma gani wa pili ambao Mtume aliouambia fa in ghumma alaykum fa akmilul idda? Ikiwa hii sehemu ya kwanza ya hadithi inahusu umma wote wa Waislamu, mwezi ukionekana mahala popote wafunge kwa kutumia sehemu ya kwanza ya hadithi, sumu liruyatihi wa liruyatihi. Je, ni umma gani mwingine tena Mtume aliouambia fa in ghumma alaikum? Hii khitabu inahusu umma gani mwingine? Ndiyo tuyaache maneno ya Mtume vivyo hivyo, fa in ghumma alaikum hayana kazi, hayatumiki. Kwa maana hiyo hadithi yatugawa wafungaji katika makundi mawili, kwamba kuna kundi watafunga kwa kuona na kuna kundi jingine watafunga kwa kukamilisha idadi. Kwa hivyo hadithi ya Mtume imetugawa hivyo, na si sisi tu tunaosema hivyo, hata wao wanafahamu hivyo. Hata ukisoma katika fatawa za Ibn Taymiyyah anakubali kila watu wawe na mwezi wao. Lakini twashangaa wanafunzi wake kwa nini hawayaoni hayo, au yanao wameyaona lakini wajifanye hawaoni.